Nahitaji kununua farasi, lakini pesa sina. Au niende kwa mfalme. Lakini leo sio siku ya kumwona mfalme. Sasa sijui itakuwaje, lakini bora niende tu hivyo hivyo, nitajua huko kitachotokea. Subiri niende. Matumaini yangu huku ninapokwenda nitakubaliwa lile ombi langu ninalolitaka. E Mungu, naomba nisaidie kile ambacho ninachokihitaji huku nikipate kwa wakati. Lakini pahali kuna askari mlangoni, na leo sio siku ya kumwona mfalme. Lakini sijui itakuwaje. Lakini subiri niende nikajaribu bahati yangu, huenda Mungu akanijalia mambo yakawa mazuri. E Mungu, nakuomba nijalie mambo yawe mazuri huko niendapo. Abunuwasi, umekuja kufanya nini hapa ingali unajua kwamba leo sio siku ya kumwona mfalme? Kipi kumekuleta hapa getini? Abunuwasi, mbona unakuwa na mambo kama hayo na unajua kwamba leo sio siku ya kuonana na mfalme? Kipi kimekuleta hapa? Mbona unapenda matatizo wewe kijana? Ah, hapana kiongozi wangu, mimi nimekuja na shida nionane na mfalme. Nina shida na matatizo mwenzako, nahitaji niende kwa mfalme nikaonane naye. Japo najua kwamba leo sio siku ya kumwona mfalme, lakini namuomba askari mtiifu mwenye vyeo, nakuomba uniruhusu, nina shida kubwa sana ya kuonana na mfalme. Kwa hiyo nakuomba unipe idhini ili mimi niende nikaonane na mfalme. Nakuomba askari, nakuomba. Hebu subiri kwanza, kama dakika 2 hivi nitakuita kijana. Du, huyu itakuwa Abunuwasi huyu anaenda kuomba nini kwa mfalme? Na mfalme anavyompenda huyu Abunuwasi, itakuwa na jambo kubwa ambalo anaenda kuliomba huko. Sasa hapa itabidi niingie makubaliano na Abunuwasi ya kwamba kile anachokenda kukiomba kule basi tugawane pasu kwa pasu, maana maisha yenyewe magumu haya. Si tunakaa tu getini hapa, wala tupati nabii tupate hela ya mboga. Kwa hiyo hapa itabidi niingie makubaliano, kile ambacho ataenda kukiomba kule basi tugawane pasu kwa pasu. Na hiyo ndo akili, lazima nitumie akili kuzaliwa hapa, la sivyo naweza kufa mtu njaa hapa. Ah, Abunuwasi, nimekaa na kufikiria na nimeona ya kwamba nikupe ruhusa, lakini kwa sharti ya kwamba unapoingia ndani, kile ambacho unachoenda kukiomba kwa mfalme basi tugawane pasu kwa pasu. Najua wewe mfalme nakukubali sana, kwa hiyo hicho ambacho utaenda kukiomba basi nakuomba ndugu yangu tugawane pasu kwa pasu, na mimi nipate chochote kitu. Au unaonaje hapo Abunuwasi? Ah, hilo halina shida mkuu. Kwa hilo tu kile ambacho nitaenda kuomba ndani huko basi tutagawana pasu kwa pasu, ili mradi tu nipe idhini niingie ndani. Nitachoomba huko sijali, askari wangu, tutagawana pasu kwa pasu, na wewe lazima upate. Hilo nimelikubali mlinzi. Kijana wangu Abunuwasi, umefika hapa karibia nusu saa, lakini uko kimya na uzungumzi chochote, na si kawaida yako. Ni kipi ambacho hapa kimekuleta ndugu yangu Abunuwasi? Mbona leo umekuja mnyonge hivyo? Hebu ongea chochote kile, mimi mfalme wako nitakusaidia. Ah, nimekuja mfalme wangu hapa, nimekuja na ombi moja, sawa? Nimekuja hapa kwa lengo, nataka unipige makofi yasiyopungua 100 kutoka kote kwa nimekuja hapa leo na shida hiyo tu, mfalme wangu, unizabe makofi yasiyopungua 100 tu. Abunuwasi, mbona hivyo tena? Nikupige makofi 100 kwa lipi? Mbona una vitendo Abunuwasi, kila siku yaishi makofi 100 kwa lipi? Mi siwezi kufanya hivyo Abunuwasi. Wewe omba chochote unachotaka, mali, Wanyama, kila kitu mimi nitakupa, lakini sio hicho unachokihitaji. Kama ni kweli wewe ni mfalme wa haki, basi utanipa hiko ninachokihitaji. Na leo ndio hiko ambacho mimi nimekuja kwako na kihitaji hiko hiko, nahitaji unipige makofi yasiyopungua 100 tu. Kwa kuwa umetaka, wacha nikutimizie. Maana wewe Abunuwasi huishi vihoja. Kwa kuwa umehitaji leo, wacha mimi nikusaidie hiko ambacho wewe unachokihitaji. Kiongozi wangu, asante sana. Mpaka sasa umeshanipiga makofi yasiyopungua 50. Lakini kuna mtu ambaye tuliwekeana makubaliano ambaye ni mlinzi wako pale getini, ya kwamba nitakacho kuja kukiomba huku basi ni sharti tugawane. Kwa hiyo umeshanipiga makofi yasiyopungua 50. Sasa naomba kiongozi wangu, hayo 50 yaliyobakia tumalizie kwa mlinzi, kwa sababu tuliwekeana mkataba kwamba nitachoomba huku na yeye lazima apate. Sijui umenielewa kiongozi wangu? Hebu niitieni huyo mlinzi aliyoko getini leo mara moja, haje hapa haraka iwezekanavyo.
Naam kiongozi, nimeitikia wito wako mara moja.
Wewe mlinzi, mmekubaliana nini na Abunuwasi? Kwa hiyo nakuweka getini hapo, kumbe mna akili ya kipumbavu kabisa. Sasa kile ambacho mmekubaliana nacho na nimekiona hapo kwenye maandishi, haina budi ni kuadhibu. Yule kapata makofi 50 alikuja kuyaomba, na wewe utamalizia 50 yaliyobakia.
Nisamehe kiongozi wangu, sitarudia tena haya mambo. Nakuomba nisamehe kiongozi wangu, sitarudia tena haya mambo, nakuomba sitarudia tena ujinga kama huu. Usije ukanifukuza kazi kiongozi wangu. Nisamehe sana, nisamehe.
Haya, kwenda getini kule, kaendelea na majukumu yako. Ole wako nisikie tena upumbavu wako, na hii ndio mara ya mwisho. Ukirejea tena basi we kazi huna. Kwa hili leo alionifanyia Abunuwasi, kweli nimeingia mtungu wa kigwengo. Ina maana bwana yule baada ya kuingia makubaliano ya kwamba akienda kuomba kitu huko tugawane pasu kwa pasu, yeye ndio kaenda kuomba makofi. Aisee, na yule mfalme anavyopiga makofi hatari sana. Hakika safari nimeingia mtungu wa kibwengo, chupu chupu nikose kazi. Jamani, chungeni jamani, kaeni kwenye kazi zenu, tamaa mbaya. Mkiendekeza tamaa yatakuja kukukuteni kama iliyonikuta mimi hapa ya kulamba makofi tu. Aisee jamani, tuweni makini, tudumu kwenye kazi zetu. Tamaa mbaya jamani, zitatugharimu. Mimi nimenusurika kufukuzwa kazi. Asanteni, ujumbe nimefikisha.